Sote tunajua kwamba moja ya wajibu wa msingi wa serikali ni kutoa huduma. Ukitaka kusema the traditional functions of the state, moja ni kuensure peace and security, lakini na kutoa huduma za kijamii. Sasa serikali inafanya haya kwa kuzingatia moja, availability ya hizo huduma zenyewe kwa maana ya reliability yake, lakini affordability yake, kuhakikisha kwamba zinakuwa inclusive, cost effective, lakini at the end of the day zinachangia kuleta mabadiliko ya jamii inayopewa huduma hizo. Sasa leo tunashuhudia tukio ambalo kupitia matumizi ya TEHAMA, serikali si tu kwamba itaendelea kutoa huduma ya elimu, lakini itatoa elimu hii katika namna ambayo ni ya gharama nafuu, shirikishi, na kwa hivyo hakuna mtu atakayeachwa nyuma. Sasa hapa ndipo inaponifikisha kwenye hoja ambayo ni ya kuwapongeza wale wote tunaoshuhudia tukio hili. Kwanza, Wizara ya Elimu kama wasimamizi wa sera katika masuala ya kielimu, lakini Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao mnasimamia masuala mengine ya miundombinu na vitu kama hivyo, kwa kutekeleza. Actually hili ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa wale ambao mtakumbuka, wakati tunazindua mkongo wa baharini wa Afrika, Airtel walitoa ahadi ya ku connect shule zetu na teknolojia hii ya mawasiliano ili kuweza kutoa huduma ya kutoa elimu, na Mheshimiwa Rais akaagiza hili lisimamiwe, na kwa kweli nawapongeza wote. Sisi Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari tunawapongeza wote, Wizara ya Elimu, lakini Airtel na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa hatimaye kutekeleza hili. Lakini la pili, kwa namna ya pekee kabisa ni kuwapongeza Airtel. Airtel tulikuwa nao Arusha kama miongoni mwa wadau wetu hivi karibuni, tukiwa tunajaribu kuwashirikisha kuhusu namna ambavyo sekta binafsi itachangia utekelezaji wa majukumu yaliyo chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, hasa katika mwaka ujao wa fedha. Na tulichokiomba kwao leo kwa namna moja ama nyingine wameanza kukitekeleza. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa, hatua nzuri, na sisi Wizara ya Habari rai yetu moja, tunachokisaini leo tukitekeleze. Lakini na sisi hatuwezi tukubaki nyuma. Tunaahidi kuendelea kutoa mchango wetu wa usimamizi wa sekta ya TEHAMA kwa kadri itakavyohitajika kuhakikisha kwamba tunachosaini leo kupitia makubaliano haya kinatekelezwa na tija inaonekana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.